Yes, sina shaka umzima na hujambo kabisa na uko tayari kwa ajili ya kile ambacho tumekuandalia kwa sasa, na hakuna kingine isipokuwa ni elimu ya sheria za soka, lakini pia kupata utatuzi juu ya yale ambayo yalikuwa yanaweka gagaziko kwenye kichwa chako kuhusiana na matukio ambayo yametokea katika michezo mbalimbali. Hapa ni Kipyenga cha Mwisho, darasa lako la sheria za soka kupitia Azam Sports, na tuko hapa kwa ajili ya hilo. Nikwambie tu kwamba kwenye kila kubwa kuna kubwa lake. Sasa huwa tunaangalia yale makubwa, lakini ikibidi huwa tunaangalia yale makubwa yake ambayo yamejiri katika siku hiyo. Bila shaka utakuwa uko tayari kabisa kwa ajili ya kujua ni nini ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu hapa ni Osman Kazi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi Sheikh?
Alhamdulillah, mzima kabisa.
Juzi bwana nilikuwa naongea na Swedi Nkwabi. Unajua Swedi Nkwabi mimi ndo msimamizi wa ndoa yangu. Sasa ana timu yake inashiriki Ramadhan Cup. Kuna picha moja imetrend sana. Wewe umesimama mbele ya Swedi Nkwabi, alafu kama vile alitaka kukusemesha. Nikasema bana, naona ndugu yangu alhamdulillah timu inaendelea vizuri kwa sababu mechi ya kwanza mlitoa draw, eh?
Swedi bwana, kwanza ni ndugu yangu, yaani ni kaka yangu kabisa.
Serious?
Ni kaka yangu.
Okay.
Lakini pia Swedi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwenye wilaya ambayo mimi naishi. Yaani mimi natoka kwa maana ya kiasili Tanga. Lakini Swedi ni mtu ambaye tupo kundi moja kwenye Ramadhan Cup. Yaani timu yangu mimi ya Ritaj na timu yake ya Nkwabi Supermarket zipo kundi moja.
Yeah. Na hamjakutana?
Tumekutana tukatoka sare ya magoli 2-2.
Ai.
Sasa ilikuwa ni mechi yake ile nyingine dhidi ya Fantus ambayo alishinda, kwa hiyo tukawa tumekaa pale.
Okay. Yeah. Alishinda 2-2.
Yes, alishinda magoli 2. Kwa hiyo tumekaa pale.
Na wewe mechi ya pili?
Mimi mechi ya pili kutoka sare mechi ya kwanza na Kilimanjaro, tukatoka sare mechi ya pili na Mkwabi, mechi ya tatu tukapeleka kisago kizito sana kwa Fantus cha magoli 3-0.
Aha. Yeah. Ndio hatma.
Sasa mechi ya mwisho tunacheza na Raja, mechi yetu ya mwisho. Wakati yeye Swedi mechi yake ya mwisho anacheza na Kilimanjaro.
Bana, nikwambie tu Rajaa timu ile ya Sheikh Mohamed.
Wamemfunga Swedi.
Nakwambia ile ni timu, ile timu mimi naijua miaka nenda rudi. Ni timu ya muda mrefu na nilishawahi kuchezesha mechi yao kwenye mashindano fulani yalikuwa yanafanyika Kawe, mashindano ya vijana. Ile ni timu kamili. Inamilikiwa na kakangu Mohamed wa CRC. Bana, ile timu jiandae. Ile jiandae.
Sisi hatuna shida, sisi hatuna shida. Na katika mechi mbili ambazo tumetoa sare, CEO wa Ritaj Ami Yasser alikasirika sana, akasema anaondoka na kwenda Umra, lakini huku nyuma sitaki kusikia matokeo ya aina yoyote zaidi ya ushindi.
Yeah. Zaidi ya ushindi.
Hamasa aliyoitoa siri yangu na ndio maana kile kipigo cha goli 3 kiliwakuta Fantus kutokana na hamasa ambayo Ami Yasser alitoa. Kwa hiyo Ramadhan Cup msimu huu ni ya moto kweli kweli.
Sheikh Ami Yasser, hamasa uliotoa bana kubwa inaelekea. Kubwa, hongera sana bana. Niambie ndugu yangu.
Safi. Tumekutana tena kwenye Kipyenga cha Mwisho.
Alhamdulillah.
Basi inshallah jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Tutarejea hapa kwa ajili ya kuanza safari ya Kipyenga cha Mwisho kwenda kuangalia nini ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi. Tutarudi. Kile ambacho ulikuwa unasubiri ndio hiki hapa ambacho tunakwenda kuanza safari yake, na Kipyenga cha Mwisho hakina budi kung'oa nanga kwa sasa na kuianza safari hii ya takriban saa nzima kuweza kunufaisha wewe juu ya sheria za soka, lakini pia kukupa ufafanuzi kuhusu matukio kadha wa kadha ambayo yamejiri katika michezo mbali mbali. Na leo kama watu wamezoea, basi watoke kidogo kwenye mazoea, sababu wasema koti la mazoea ndio linalomwangusha mgema.
Yes. Of course, yeah, ni kweli. Na umetoa intro nzuri. Unajua hii tasnia yetu Ngoda ina vitu ambavyo vinafurahisha sana. Unamfahamu Zaka za Kazi?
Kaka yangu
Kakako, eh?
mjua vizuri sana.
Thabit Zakaria Chumwi.
Chumwi.
Wiki iliyopita tulijadili mechi ya nani? Mechi ya Azam dhidi ya Yanga, na nikatoka na maelezo ambayo yalitokana na ile mechi. Ndugu yangu, siku ya pili
Kashuka na mkeka.
nikasema kumbe Zaka kutoa mkeka ni jadi.
Kawaida yake.
Kashuka na mkeka mrefu. Bana, nilicheka sana. Sasa mimi nataka nimkumbushe Zaka jambo dogo tu. Kipindi cha Kipyenga cha Mwisho ni cha dakika 55.
Ndio.
Na kwenye dakika 55 unaangalia mahitaji ya jamii, sio ya ukoo.
Okay.
Ya jamii.
Kuna ya jamii na ya ukoo.
Kuna jamii afu kuna ukoo, au sio?
Na ukoo. Okay.
Sasa ndugu yangu kuna vitu akaniletea, nikamwambia ndugu yangu, nishatatua ya jamii, leo nakuja na ya ukoo. Vile ambavyo vilikuwa vinamsibu yeye,
Okay. Kwa hiyo leo inakatwa kiu ya Zaka na waliokuwa na mawazo na fikra kama Zaka.
yeah, kama Zaka. Sawa.
Okay.
Na niseme tu kitu kimoja kwamba Kipyenga cha Mwisho sio mahakama. Hii ni darasa. This is a law school. Sisi hapa tunafundisha kwamba ikitokea incident hii nini kinachotokea kuamuliwa, ikitokea hivi tunaamuaje, ikitokea hivi tunaendaje.
Yeah. Okay.
Sawa shehe wangu.
Sawa.
Kwa hiyo
Basi sawa, twende kwa mtiririko huo. Bila shaka utangulizi huo umekupa picha kwamba leo tutakwenda kuangalia sehemu ya yale matukio ambayo yalijiri katika mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni yapi hayo, Osman Kazi? Tunaanza na tukio la kwanza.
tukio la kwanza hili hapa, dakika ya 14 ya mchezo, Faisal Salum amedondoka chini. Huyu hapa, huyu ni Nado au Zaidi?
Yupi huyu anacheza faul?
Yule huyu anayenyosha mkono hapa, Yahaya Zaidi, au sivyo?
Huyu haya zaidi.
Haya, pasi ya kwanza hiyo kwa Yahaya Zaidi, ametambuka,
Mtasingwa yule.
alianguka Faisal Salum huyo.
Fetoto.
Yes, huyo ni Feitoto huyo.
Fei mrefu kumbe. Fei hawezi kuwa yule kaka. Pamoja na kwamba nina swaumu, lakini Fei hawezi kuwa yule.
Sio Fei huyo eh?
Yule ni Mtasingwa kaka. Faisal yule kule.
Okay. Faisal yuko wapi hapa?
Yule kule, Faisal yule kule. Wa pili kutoka mwisho.
Ah, yeah. Okay, yeah. Yes.
Shekhe, vipi?
Sawa.
Umefuturu nini kwani?
Kaka, daku ni ilinipita.
Sawa.
Daku ilinipita jana. Okay. Hebu naomba niseme kitu kimoja. Sioni mgongano wa Sure Boy hapa na Mtasingwa. Sioni kama amemgusa.
Haya, angalia tena.
Labda ile spidi aliyoenda nayo Sure Boy, unasikia? Spidi aliyokwenda nayo Abubakar Mtasingwa kwenye kuku, hapo alimgusa eh?
Sure boy.
Yeah, kweli hapo alimgusa.
Ndio umeona saizi amegusa.
Yeah, kweli alimgusa pale, na
Na sio kwamba aliruka kwa kuogopa kuguswa, aliguswa.
hapana, aliguswa, lakini reaction yake ilikuwa
Exaggerated.
yeah, aliongeza nani hiyo kwamba ame
Eh? Lakini chini ya viatu kuna meno kule.
of course yeah, kuna meno yeah. Na huwa tunachoangalia ni kitu kimoja kwamba hii unaweza ukasema kwamba LSC hii incident ali overlook kama nilivyo overlook mimi mwanzoni, sawa eh?
But tukubaliane kusema kitu kimoja kwamba sio incident that serious, kwa sababu hata hivyo hata mpira baada ya kutoka kwa nani, kwa Mtasingwa unaenda kwa mchezaji wa Azam. Angalia hapo, mpira unaenda kwa mchezaji wa Azam ambaye ali attempt kwenda kuchukua mpira lakini haku possess.
Alishaupoteza. Hakupossess.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukatoa foul, lakini it's a very light foul.
Okay.
Unasikia?
Katika zile categories za fouls
Yeah, yani kwa sababu tuangalie aina ya mechi hii. Hii ni mechi of the giants, au sivyo? Ni Dar es Salaam derby, au sivyo? Hii kugongana, kugusana huku labda ngoja nikufahamishe kitu moja. Referee anapojiandaa kwenda kuchezesha mechi, kuna application yake yeye anaitengeneza kwamba mechi hii mimi nitaenda kuichezesha vipi. Firimbi kila dakika inaharibu mood ya mchezo, yani kidogo tie, kidogo tie, the roll of the ball inapotea. Zipo foul hapa ambazo tutasema hii Elisasi alitakiwa kutoa foul na hakuitoa, lakini hii it's light.
ni foul.
Ngoja tuangalie nyingine.
Okay. Hii tumehitimisha kwamba light.
Ngoja, ngoja. Yeah, ni ipo touch, but ni nani hii ali exaggerate.
Kuna contact. Haukuwa mguso unaotosha kumwangusha Mtasingwa.
No, hapana, hapana, uoga wake tunaweza tukasema.
Sawa, lingine ni hili hapa lililojiri katika mchezo huo.
Alright,
Yeah.
hii nani Baka alimkuta nani alimkuta,
Baada ya kucheza mpira
yes, baada ya kucheza mpira. Sasa hii foul hapana, hii tunasema ni uzembe wa mchezaji wa timu pinzani, hakuwa makini na spidi aliyokwenda nayo Baka kucheza ule mpira. Remember, Baka anacheza position gani?
defender
He is a defender. Defender kazi yake ni kuhakikisha anaondoa hatari zote kwa njia ya usalama, kwa njia ya usalama anaondoa hatari zote langoni kwake bila kumuumiza mpinzani wake, bila kuwa na nia ya kumuumiza mpinzani wake. Sasa forward yeye anataka apate
advantage
advantage, aweze kwenda kufunga goli, lakini defender yeye anataka aondoe ile hatari. Sasa kwenye aina hii ya ushambulizi, Baka aliweza kuslide na kuwahi, alienda kwa spidi na kufanyikiwa kucheza mpira, na kwa sababu alienda kwa spidi na akafanyikiwa kucheza mpira na spidi aliyokuja nayo fullback wa Azam anaitwa Msindo aliyokuja nayo Pasco alitakiwa kuwa makini kwa bwana huyu jamaa jinsi ameshafika kwenye mpira, alitakiwa yeye atafute usalama wake, ulinzi wake yeye, kwamba nisije nikaenda spidi nayo mimi mpira siwezi kupata, basi nilinde usalama wangu mimi.
Pascal Msindo
Na hiyo ndio alichohukumu Elisasi. He was right kuto kutoa foul because tunaambiwa wakati wachezaji wawili wanapowania mpira tunaangalia intention ya wote wawili na mafanikio ya yule aliyefanyikiwa kucheza mpira au kuto kucheza mpira inakuwa ni hasara kwake.
kucheza mpira.
So hapa huwezi ukanishawishi mimi nikasema kwamba Pascal Msindo alichezewa rafu na nani na Baka, kwa sababu Baka alienda kwa intention ya kucheza mpira na alifanyikiwa kucheza ule mpira. Ni Msindo kukosa tu umakini akagongana na nani na Baka hapo. Kwa hiyo hapo foul hapana, hapo foul mimi nakataa
Zaka hoja yake ilikuwa ni nini
kwamba Msindo alichezewa foul na Baka.
baada ya kucheza mpira?
Yaani hoja ya Zaka ilikuwa ni kwamba Msindo alichezewa foul na Baka baada ya kucheza mpira.
Na Baka, yes.
Manake absolutely aliucheza mpira.
Hapa. Yes, alicheza mpira.
Na mazingira ya
Na ile ni collision kwenye football ni sehemu ya mchezo.
okay.
Unasikia? Kwa hiyo as far as Baka alifanyikiwa kuwahi na aliucheza mpira, lakini speed aliyokuja nayo Msindo, huwezi ukamhukumu Baka kwa speed aliyokuja nayo Msindo.
Sawa.
Sawa Sheikh.
Sawa, huo ndio ufafanuzi kwa tukio hilo ambalo lilitokea kati ya Pascal Msindo na Ibra Baka katika mchezo huo wa Azam dhidi ya Yanga. Tukio linalofuata bado tunasalia katika mchezo huo huo wa Azam na Yanga. Sasa huyu ndio Feitoto. Huyu ndio Feitoto sasa.
Hii tukio bwana imenipa maswali mengi. Msindo?
Yule Lusajo yule ndio alitoa.
Eti Msindo. Tumetoka kumwongea Msindo ndio maana bado nimemkariri. Now this is a foul. Alafu namuona Frank Komba ambaye yuko pale pale.
Sasa indicate foul.
Hapana, haja indicate foul. Angalia vizuri.
Hamna.
Sijui kwa nini huu mpira uliendelea. Angalia, angalia hapa.
Ame indicate foul msini. Nani? Na mpira haukutoka
Direction of the flag ni wapi?
huku.
Kwenda wapi? Kwenda against Azam. Kumbuka hapa Azam anashambulia, au sivyo? Na niye aka indicate foul kwamba iende upande wa Azam, si ndio mwelekeo wa nani?
Azam.
Wa bendera.
Au labda aliushika au
Alafu okay fine. Kwa nini sasa asipulize firimbi kama aliushika?
kibendera kiwa juu. Na alisisitiza hata baada ya pale unajua. Mpira unachezwa, alisisitiza.
Yes. Oh. Ya alitingisha.
Alishake flag. Alishake flag.
Ngoja ngoja tuangalie hapa sawa sawa.
Hapo.
Alitingisha alafu akaonyesha direction.
Mpira unaendelea.
Akataka anyanyue tena, akamwambia endelea.
Au ni advantage.
Faisal hapo ndio, ha?
Au ni advantage kwa sababu bado Yanga walikuwa wanamiliki mpira.
Why advantage?
Kwa sababu kwa ishara ya Frank ni foul against Azam.
Ya nani hii? Yes. Against Azam. Okay.
Advantage to Young Africans. Sasa kama bado mpira wanamiliki Yanga, basi sawa, na kaendelea.
Ndio. Acha, yeah, inawezekana, lakini were they right? Was it ilitakiwa kuwa foul kuelekea Azam?
Hilo lingine sasa. Hilo lingine.
No, hiyo ilitakiwa kuwa foul kuelekea Yanga. Ndio maana hapo mimi nikapata maswali kwamba kwa nini nani hii, kwa nini Advocate
Frank Komba.
Frank Komba aonyeshe mwelekeo kuelekea. Mimi naweza kusema kitu kimoja. Nilianza kusema last week, leo na nataka inawezekana Frank hakuwa katika moja kati ya siku zake bora katika kwenye mechi hii. Kuna maamuzi ambayo tuliona goli la pili la Azam na nani hii na offside aliyomnyoshea Kipre Junior, au sio, hazikuwa sahihi. Tunaweza tukasema hakuwa na siku nzuri kazini siku hiyo. Yeah. Tuangalie nani hii, tuangalie tukio lingine.
Linalofuata. Hapo tumeridhika.
Eh?
Tumeridhika. Naona ile limekuja kama hoja ya kwamba Faisal alichezewa foul, lakini tukaja tukapata kingine ambacho ilikuwa ni sign ya foul against Azam.
Yeah, of course. Yeah. Yes. Yes. Against Azam wakati foul amechezewa Azam.
Kutoka kwa assistant
Hebu ngoja, hebu tuangalie dakika. Unajua kuna kitu kimoja nataka nikufahamishe. No, dakika ya 75 ni dakika ya 30 ya kipindi cha pili, au sivyo?
75.
Kuna wakati kama hiyo tukio lilitokea mapema kipindi cha pili, kuna ile kwamba mwamuzi alikuwa amekariri kwamba njano wanashambulia huku, nyeupe wanashambulia huku. Kwa hiyo unaweza ukaja ukatoa maamuzi ukiwa bado umekariri ile ya kipindi cha kwanza kwamba njano inakwenda huku, kumbe njano sasa wanakwenda huku.
Inashambulia huko. Sawa.
So yeah.
Basi sawa, hilo la Faisal na Gwede limeishia hapo. Twende tukaangalie tukio linalofuata Katika mchezo huo wa Azam dhidi ya Yanga.
Kumbe fauli hii alichezewa na Gwede.
Alikuwa Gwede.
Okay. Aha.
Huyo ndo Fei.
Haya. Haya. Hapo sasa. Hapo sasa. Sopu huyu nani aliyetoa pass? Fei.
Ya zaidi. Yule ule Shua. Haya. Fei na Shua.
Bana, kuna push hapo?
Wewe mwalimu twende.
Hapo kuna push hapo?
Juu au chini?
Amechukua hapo. Kaomba.
Kaipeleka miguu eh?
Kaomba. Hii kaiomba hii. Hii kaiomba na ndio maana nani
Kwa alishtuka ya sasa eh?
Yeah, alishaona kwamba ni mbinu. Si unajua wachezaji wanakuwa na mbinu zao za kuomba foul na nini. Angalia hii hapo. Amechukua nani? First touch was not very good. Hivi kweli
Afu sasa yuko pale pale.
Hapana, hii hapana. Sasa hapa alikuwa sahihi kabisa kwamba Fei alitaka kuomba hiyo foul. Hapa kuwepo na foul au kwa muona wangu na obviously sasa yuko pale pale. Mimi sioni sababu kwa nini asi. Na si unaona ndio maana hata Fei alivyonyanyuka
Kaendelea zake tu. Maisha yaendelee.
bana, nimeshtukiwa hii, nimeshtukiwa hii. So
Kwa ujanja yake ilishtukiwa. Ile kama inakuwa kwenye penalty area inakuwaje? Simulation.
yes. Hata hapa tunaita hivyo hivyo simulation.
Kwa alitakiwa kadi ya njano.
Hajaomba hiyo foul.
Hajaiomba.
Kama angelalamika, au sio? Mwanamzazi kwamba bwana unataka kuni win.
Kwenye box mpaka alalamike pia, mpaka aombe.
Hapana.
Hata kama ikiwa kwenye box. Mimi kuna scenario nimeshuhudia mchezaji anaonyeshwa kadi ya njano bila hata kuwa ameomba.
Yes.
Yaani amekwenda tu ame simulate ameanguka, mwamuzi anaonyesha kadi ya njano, eka hapa peleka huko.
Amekwenda chini. Tunaangalia intention yake. Na nimekuambia hapa nani Ngoda kwamba kuna too much whistling in a game unaharibu ladha ya ile mechi, au sivyo? Sasa kuna mechi unaona kabisa kwamba huyu mtu kafanya hivi ndani ya penalty area, au sivyo? Not outside penalty area, inside penalty area. Sasa inside penalty area, kwa nini amefanya hivyo? Anataka kumdeceive mwamuzi kwamba bwana, nimecheza foul, nipe penalty, au sivyo?
Sasa je, kama Shua, sikumbuki vizuri, lakini je kama Shua alikuwa na kadi ya njano, unamshawishi mwamuzi kwamba hii nayo ni foul nimechezewa, second yellow.
Tunarudi katika topic yangu ya wiki iliyopita. Unajua sasa hivi mimi naongea kwa nani hii kwa amani kubwa sana kwamba haya matukio yanayotokea, haya matukio ambayo yanatokea hivi sasa, tija yake Azam TV tayari tumeshayapata. Sawa? So unajua tunapata VAR inayotembea kwenye mechi nyingi hizi kubwa kubwa, hiyo VAR itakuwa inatumika. Kwa maana hiyo tunakoelekea sasa hivi Ngoda, haya ni marasharasha tunayamalizia malizia. Kuanzia msimu ujao VAR itakuwepo, au sivyo? Mwamuzi atakuwa anaamua ipasavyo kutokana na tukio atakuwa anaiona kupitia hiyo VAR. Maisha yataendelea.
Okay.
Yeah. So kwangu mimi
Basi sawa. Sawa, hilo la Fei na Shua Boy nalo limemalizika kwa namna hiyo. Twende tukaangalie tukio linalofuata katika ni mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi sana, na ndio maana ilikuwa ni Dar es Salaam Derby. Ilikuwa ni derby kweli kweli.
hii ilikuwa ni dabi ya uhakika. Hii ilikuwa ni dabi ya uhakika kabisa. Na okay.
Bwana, hii tukio Ngoda, kuna vitu vingi sana vya kutizama kwenye hii tukio.
Haya, la kwanza.
Na hii tukio inaweza ikatumia muda mrefu kwetu. Umemwona kwanza Kipre Junior kabla hajamfikia Lomalisa alikuwa anafanyaje?
Lomalisa. Achechemea.
Alikuwa anachechemea.
Achechemea.
Alikuwa anachechemea kwa maana ya kwamba kuna injury ameipata, au sivyo? Anaenda kwenye kuchallenge ule mpira, Lomalisa anafanyikiwa ku block na kusimamisha ule mpira, kisha Kipre anadondoka chini. Sawa. To me, angalia vizuri, to me sijamuona Lomalisa akimchezea foul Kipre. Narudi tena kule kwa defender. Hapa
Au faulu ilikuwa hapa hapo hiyo.
hakuna foul hapo. Hakuna foul. Lomalisa nani, Showboy amefanyikiwa kumwibia mpira nani Kipre, mpira ukawa unaelekea upande wa alipo Lomalisa, Kipre akawa anaufukuzia, akapata injury wakati anaufukuzia, labda msuli ulivuta au something like that, au sivyo Sheikh?
Yeah.
Matokeo yake anakosa consistency ya kufuata ule mpira. Lomalisa anafanyikiwa kublock ule mpira, yeye anakuja anagongana hapo. Unaona? Nani Lomalisa amefanyikiwa kucheza nani? Kwa hiyo hapa msione kama vile kuna hapa kwa na foul. Yaani niseme in short, nilifanyikiwa kumrate Elisasi kwenye mechi iliyopita, na nilisema kwamba Elisasi mimi nikawa mechi kamishna wake ningempa 9.2. Mmoja kati ya matukio hii mimi I would have gone for the favor of Elisasi kwa sababu Kipre amenyang'anywa mpira na nani hii na Showboy, hakuna nani, hakuna foul pale. Alafu mpira umeelekea alipo Lomalisa, anafanyikiwa kuzuia ule mpira, anausimamisha ule mpira kwa sababu Lomalisa mwenyewe alikuwa chini, kwa hiyo alifanyikiwa kuzuia ule mpira. Kipre anadondoka chini, mpira unaondoka.
Okay, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Kipyenga cha mwisho bado kipo na wewe. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi, usiondoke. Yes, tumerudi tena na lengo la kurejea ni kumalizia pale ambapo tumebakisha katika kipyenga cha mwisho kwa sasa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa bado na Osman Kazi, lengo ikiwa ni bado kuendelea kukupa shule kama si darasa la sheria za soka. Osman, siku zote huwa kuna kujifunza kwa kusoma na kujifunza kwa kutenda.
Yes.
Kutenda, kuna muda unaweza ukawa unajifunza kwa vitendo, lakini bado ikawa ni kwa kuangalia, yaani unatazama vile inavyofanywa na ukajua kabisa kwamba kumbe hii inafanywa hivi.
Yani sawa sawa. Yeah.
Sasa tumetoka kwenye vitendo kwa maana ya practically kitu hiki kinakuwa hivi, tukio hili liko hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa. Yeah.
Si mbaya sasa tukarudi kwenye theory, darasani, kwenye maandishi.
Darasani. Tukarudi kwenye ubao.
Maandishi yanasemaje kuhusiana na vile ambavyo tumeviona ama tutakavyokwenda kuviona hapo baadaye.
Yeah. Nikuambie tu kitu kimoja Ngoda, kwamba kipenga cha mwisho tutapenda tuendelee kueleweka kama ni darasa la kufundisha. Hapa hatumnyoshee mtu kidole, hatumsemi mtu, tunamwelewesha mtu, tunamfundisha mtu. Na nashukuru kwamba naendeleza fani ya Mzee Kazi ya ualimu.
Unajua baba alikuwa mwalimu kwenye vyuo mbalimbali vya walimu, alikuwa mwalimu pale Korogwe Teachers Training College.
Mashallah.
Mimi kaka nyumbani Korogwe, Manundu.
Mashallah. Ndio maana kuna vitu sivishangai nikiviona. Endelee.
Alafu kutoka Korogwe akapelekwa Mwanza Butimba, kutoka Butimba akahamia Marangu, ndio mimi nikahama kwenda Arusha kuanza elimu ya msingi kule. Kwa hiyo alhamdulillah na mimi nimerithi fani hiyo ya ualimu.
Ya ualimu.
Sasa
Na unatufundisha vingi.
nashukuru Sheikh.
Unatufundisha vingi sana.
Nashukuru kaka.
Na tunaendelea kunufaika navyo vile ambavyo unatufundisha.
Alhamdulillah. Kikubwa mtu ukiwa unafanya jambo fulani ambayo inakuwa na impact kwenye jamii, inaisaidia jamii, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Mengi ya matukio tuliyoangalia kwenye nusu ya kwanza yanatokana na sheria namba 12. Sasa nimekuja na sheria namba 12. Kumbuka kesho Simba Al Ahli, kisha Yanga Mamelodi. Na baada ya siku tano tano Ahli dhidi ya Simba, Mamelodi dhidi ya Yanga. Kuna vitu ni vizuri wachezaji wa timu zetu wakavielewa. Kama watapata fursa ya kuweza kuiangalia hii kipindi leo, inaweza ikawa na faida kubwa tu kwao. Kuna vitu vya kuangalia, kwa mfano advantage ipo kwenye sheria. Advantage ipo kwenye sheria, lakini inatuelekeza kufanyaje. Mwamuzi anatakiwa apply advantage, sawa, pale anapoona timu ambayo imechezewa foul inanufaika kwa tukio hilo, au sivyo? Inatuambia hivi, always play to continue advantage. Mwamuzi, achia mchezo ucheze kama unaweza ukaendelea kwa manufaa ya waliochezewa,
Okay. Yes. Allows play to continue.
sawa eh? Allows play to continue kama ile team iliyochezewa foul bado inaendelea
Kumiliki mpira.
kumiliki huo mpira, na hiyo ni katika kufanyikisha ule mchezo. Unakumbuka nilikuwa nasema kwamba hatuhitaji sana kupuliza pepe pepe pepe, inapoteza ladha ya mechi.
Filimbi, filimbi, filimbi.
Kwa hiyo wakati mwingine unauachia, acha mchezo ujicheze.
Kuna kauli moja aliwahi kuizungumza ndugu yangu, rafiki yangu sana na mwamuzi pia, Ustadhi Hamis Changwalu.
Okay.
Sasa katika moja kati ya hadhara aliwahi kuhudhuria, katika hicho ambacho nimekisema, akasimama. Sasa kwenye kusimama kwake akasema, kwa sababu alikuwa ameshasimama watu wengi sana, sasa kutaka kuinvalidate kwamba yeye sio muhimu kusimama pale, akanukuu moja kati ya maneno akasema, kathratu duyuki fasadu laili, yani majogoo yakiwa mengi usiku unaharibika.
Ndio, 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 ndio. Ehe.
Changwalu huyo. Ni maneno ambayo yana hikma kubwa sana ndani yake, kwamba yani ikitokea huyu kasimama, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, yani hilo jambo linaharibika.
Yeah. Yeah.
Ndio kama usiku majogoo kila mmoja akitaka kuwika, usiku wote unavurugika, kuna kelele.
Yeah.
Sasa kama unavyosema filimbi nazo zikiwa nyingi zinaharibu mpira.
Yeah, zinaharibu ladha ya mechi.
Kwa hiyo umesema hiyo, nimemkumbuka ndugu yangu Changwalu.
Kwa hiyo sawa sawa. Tulikuwa naye juzi kwenye darasa ya Sheikh Walid pale Kichangani.
Nyumbani kwetu pale. Nyumbani kwetu, yani Kichangani.
Kichangani? Eh. Kaka, mbona tugongane?
Kichangani nyumbani kwetu.
Watu wengi eh?
Msikiti mkubwa ule, pakubwa pale. Pale kuonana ni vigumu sana. Changwalu tunaonana pale kwa sababu tukitoka pale huwa lazima tupige story kidogo na Sheikh Walidi pale.
Tunamfuata Sheikh Walid, basi unamkuta Changwalu huyu hapa.
Huwa tunaonania pale.
Ya, ni kweli kabisa.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo Sheikh Walidi akikutana na wewe na ukamuuliza, bwana, hivi unamfahamu Ngoda?
Hata mimi nilimuona hapa hapo.
Hata kuambia Ngoda ni mtangazaji wa Azam, atakwambia Ngoda ni mwanafunzi wangu.
Mashaallah. Kumbe ndio ustaz wako.
Sheikh Walidi ni mwalimu wangu. Sheikh Walidi Alhadi Omar.
Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Allahumma amin.
Inshallah. Tuendelee kuangalia hii sheria jinsi inavyotuelekeza. Advantage team inapofanyikiwa kuomba advantage ni pale ambapo wamechezewa foul alafu mpira unaendelea. Sawa? Unaendelea kwa faida ya timu iliyochezewa foul, wananufaika nao. Ndipo tunapokuja kutoa advantage. Tuje tuangalie tukio lingine. Nimeona hapa tulikuwa tunataka kugusia kitu kinachoitwa DOGSO.
Dokso.
Unajua urefu wa DOGSO?
Siujui.
Denying opponent
An obvious goal scoring opportunity.
goal scoring opportunity.
Opportunity.
Sasa unachukua herufi ya kwanza kwanza unaipata DOGSO.
Dokso.
Sawa? DOGSO tunakuja kuiapply wakati gani? Unaihukumu katika mazingira gani? Ngoja tuangalie hapa.
Haya, tuitazame namna ambavyo inatokea hiyo DOGSO na inahukumiwa vipi. Nilikwambia hili ni darasa na hii ni shule ya sheria za soka. Hapo unapata mengi sana ya kielimu. Hapo unapata mengi sana kuhusiana na sheria za soka. Goal scoring opportunity inapokuwa denied ni kitu gani ambacho kina tokea, ama mwamuzi anatakiwa afanye nini opponent anapokuwa denied kufunga ama kwenda katika nafasi ya wazi ya kufunga goli. Lakini ngoja kwanza Kazi, kabla hatujaanza kuona hilo tukio la goal scoring opportunity, tunaidefine vipi? Tunaidefine vipi? Yani an obvious goal scoring opportunity. Kwamba hii bwana, hii ni goal scoring opportunity. Tunaidefine vipi ili tujue kwamba huyu mtu amekuwa denied goal scoring opportunity?
Nafasi ya dhahiri inafahamika ya ufungaji wa goli, uko mbele ya goli, sawa? Goli hii hapa naiona, goli hii hapa, sawa eh? Kwenye mbele yangu yupo goalkeeper au goli tupu au defender mmoja, alafu anajitokeza mtu nyuma, anakuja kukuchezea foul, sio kwa nia ya kutaka kucheza mpira, kwa nia ya wewe usifanyikiwe kufunga hiyo goli. Hii hapa, where a player commits an offense against an opponent within their own penalty area which denies an opponent an obvious goal scoring opportunity and the referee awards a penalty kick, the offender is cautioned if the offense was an attempt to play the ball or a challenge for the ball. In all other circumstances, holding, pulling, pushing, no possibility to play the ball, etc., the offending player must be sent off.
Sent off.
Kwa hiyo mimi nimeanza na hii ya pili kwamba katika mazingira yoyote yale ambayo mchezaji wa anayezuia hana uwezo wa kuucheza ule mpira, anaamua kumchezea foul ya makusudi, aidha kwa kumvuta, kwa kumshika, kwa kumsukuma au kwa mazingira yoyote ambayo sio ya kucheza ule mpira, akamsababisha huyo mchezaji ambaye alikuwa kwenye sura ya goli ndani ya penalty area ya wapinzani wake, anataka afunge goli, alafu hili linakuja linamsibu huyo, Mchezaji aliyefanya hilo kosa ya kucheza rough ataonyeshwa
Kadi nyekundu.
kadi nyekundu. But hapo hapo sheria hiyo hiyo inatuambia kama alikuwa na nia ya kucheza mpira, kwa bahati mbaya kama ile ya tuseme nani, Baka na Msindo, au sivyo? Baka alikuwa na nia ya kucheza mpira na alifanikiwa kucheza mpira. Kama asingefanikiwa kucheza mpira akamchezea foul Msindo, nani kwenye sura ya goli, ataonyesha kadi ya manjano na penalty kick.
Goli.
Kama hakuwa na nafasi ya kucheza ule mpira, ataonyesha kadi nyekundu na penalty kick. Kwa hiyo double punishment bado ipo pale pale, lakini tunaangalia katika mazingira yapi, katika mazingira yapi.
Ipo. Mazingira
So sheria unaona, yani ikiwa alikuwa na nia ya kucheza mpira, hakuwa na nia ya kumchezea foul, mabeki wetu wanatakiwa kuwa makini na hiyo, kwamba usije ukaenda kumchezea mpinzani foul wakati anataka afunge goli, wewe ukaamua kumchezea foul kwa makusudi ndani ya penalty, utaonyeshwa kadi nyekundu na penalty itatolewa.
kama ikitokea
Naam,
amechezewa hiyo foul, hakuwa na dhamira ya kucheza mpira,
ndio, ndio,
opponent amefika kwenye uso wa goli, labda kipa ameshamwacha, beki amekuja huku akachallenge,
ndio, ndio,
lakini mpira ulikuwa mbali sana na upeo wa miguu yake, akacheza foul kwa opponent, lakini katika mpira kwa accelerate ukaingia golini.
ndio, ndio. Goli ikaingia, ataonyesha kadi ya njano. Why? Because mpira tayari, intention ya yule mchezaji kufunga goli imeshatimia. Huku intention ni kwamba alifanyikiwa kumzuia asiweze kupata. Unajua penalty sio goli.
Yeah.
Penalty is not a goal. Kwa hiyo tunampa benefit yule ambaye alikuwa anataka kupata goli kwamba okay, tunakupa penalty, unaweza ukafunga, unaweza usifunge, lakini huyu kwa kosa aliyofanya, ambaye hatuna uhakika kwamba goli itaingia au haitoingia, huyu ngoja kwanza tumpumzishe. Lakini mpira kama umeingia huku mtu kacheza foul, goli, na yule ataonyesha kadi ya njano.
Okay. Kadi ya njano. Basi sawa. Hizo ni sheria, laws of the game, na hiyo ni sheria namba 12 ya fouls and misconduct, na ameifafanua vizuri kwenye hilo eneo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia si vibaya tukavitazama ni hiki
Okay, foul.
foul kwa soka,
Why Herisasi hajatoa hiyo foul?
dakika ya 31, scoreline 1-1.
Alafu mapema tu dakika 32 ya mchezo hiyo, unasikia why hakutoa hii, alafu ipo kwenye upeo wake. Ndio tuna Frank naye yuko hapo hapo chini, na lazima hii incident atakuwa ameiona vizuri, lakini sitaki nimpe mzigo Frank hapa because Elisasi hiyo tukio anaiona.
Frank yuko
Sheria namba 6, the other match officials, moja ya vipengele vinavyomzungumzia assistant referee ni kwamba the assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen.
has not seen.
Sawa. Sasa hii Elisasi, hiyo incident anaiona clearly, au sio? It's not that he has not seen it, ameiona, lakini nani hii yake kwamba ataihukumu vipi? Ndio sasa hapa tunaenda kule kwenye kumpunguzia marks. Kwenye zile 9.2 nimeacha 8 marks kwa ajili ya incident kama hizi.
Kwa hiyo ulimrate 92.
9.2.
Ah, yeah.
Unajua referee is rated in 10 points.
Okay.
Kwa hiyo unampunguzia. Ingekuwa hii incident cross anayoipiga Mudathir au hii move inaenda kuzaa goli alafu inakuwa decisive goal, au sivyo? Zile point tunazidi kumpunguzia nani, tunazidi kumpunguzia Elisasi. Lakini incident hiyo imetokea, okay, yeye ameacha, defense ilifanya kazi yake vizuri, imeondoa mpira, inamsaidia kupunguza makali ya zile point.
Kwa hiyo katika hizo point deduction na ratings, assistant referee naye pia huwa anakuwa rated kwa vitu ambavyo vinamhusu yeye.
Yeah.
Yaani yale
Waamuzi wote wanakuwa rated, wote mpaka fourth official anakuwa rated
kwa hiyo inakuwa rated as a pair au kila mwamuzi anakuwa rated kivyake?
as a player, kila, I mean as a official, kila referee ana assessment yake, assistant number 1 ana assessment yake, assistant number 2, fourth official, huko kwenye VAR and so on. Naamini kabisa
Kwa rating sawa.
wanakuwa hawa wanne, kila mmoja anakuwa na individual nani hii rating, kila mmoja. Ngoda wewe utakuwa na rating yako, mimi nitakuwa na rating yangu. Sawa. Kipindi cha kipenga cha mwisho cha chungu cha ngapi? 17. Cha chungu cha 17, Ngoda alifanya hivi, Kazi alifanya hivi, au sivyo? Yeah.
Basi sawa. Kipyenga cha mwisho bado kipo na wewe na tunaendelea kusonga mbele. Tunaendelea kusonga mbele kuangalia baadhi ya matukio mengine ambayo yalijiri katika michezo kadha kadha, na huu ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida.
Singida. Nimechukua huu mfano, mtu kaenda kanyanyua mguu Kibu against nani huyu eh? Gadiel Michael.
Ni gadi
Mohamed Mkono yuko pale pale, sawa. Kibu amefanyikiwa kuucheza huo mpira, sawa. Kibu amefanyikiwa kuucheza huo mpira, lakini hakuwa makini na usalama wa mwenzake alivyounyanyua ule mguu juu, au sivyo?
Cheza.
Ile ni eneo ambao mpira unachezwa kwa kichwa, yeye amepeleka mguu juu zaidi, kafanikiwa kucheza mpira, lakini ni kutokana na spidi ya Gadiel alienda akapunguza. Huyu kwenye kushusha huo mguu anakuja anamkita Muhammad, mkono yuko pale pale, ameona, amemsaidia mwamuzi wake ipasavyo, sawa.
Okay. Kwa hiyo hapa ametimiza wajibu wake.
So ametimiza wajibu wake vizuri. Now this is called cooperation kati ya assistant number 1 na nani na referee wake. Tukija kwa upande wa nani, upande wa Kibu na nani hii incident kama hii, au sivyo? Unapoenda kuchallenge huo mpira, kuwa makini. Once ukishafanyikiwa kuchukua huo mpira, au sivyo, jitahidi kuepuka kutokea collision ambayo itampa faida nani, kwa sababu hapa anaweza akaonyeshwa hata kadi. Angalia alivyoshusha ule mpira, kisha anakuja akamkanyaga kwenye kiazi. Huku nyuma tunapahitaji
Kiazi.
anamkanyaga hapa. Hapa tuna VAR kwenye hatua hii ya robo finali, au sivyo? Referee anakuja kuangalia kwenye VAR, anarudi, matokeo yake nini?
Sent off.
Hii hapa, kiurahisi sana. Hakuwa na sababu ya kumkita huku nyuma, sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sitopenda kuona wachezaji wetu wakizi apply kwenye hizi mechi. Hizi mechi ni muhimu sana kwetu Tanzania, zinaenda kutupa taswira mpya ya soka yetu hapa ilipofika, juhudi ambayo imekuwa ikifanywa na serikali yetu mama, kila goli sasa hivi milioni 10. Kuna mtu Mshabiki mmoja wa Yanga kasema kila goli itakayofungwa yeye atatoa milioni 1, au sivyo? Ni biashara imeshakuwa biashara kubwa. Wote hao wanafanya hivyo, wanafanya kwa ajili ya Tanzania tuweze kujitangaza, tuweze kupata mafanikio, au sivyo? Hatuna shaka.
Sawa. Aha. Hiki ambacho tumekifanya, matukio haya ambayo tumeyashuhudia kuelekea kwenye michezo ambayo kama umezungumza tunakwenda kuishuhudia mwishoni mwa juma,
Ndio. Naam.
unapata picha gani na rai yako ni nini? Kwa sababu michezo iliyochezwa ya ligi ya mabingwa yenyewe nyuma ilikuwa haina VAR, lakini hata ligi ambazo timu nyingi zinacheza barani Afrika ligi zao hazina VAR.
Yeah. Hazina VAR. Ngoja mimi niseme tu kitu kimoja kwamba wachezaji wa timu zetu ni wachezaji wa kiwango cha juu. Wachezaji wa Simba, hali kadhalika Yanga, Azam as well. Lakini hapa tunajaribu kuangalia timu ambazo zinaiwakilisha nchi kimataifa. Ni wachezaji ambao wamekomaa, sio wachezaji ambao wanaenda kujifunza, wanajua. Nilisikia interview moja hapo ya Jobe akisema kwamba ligi ya nyumbani ni ngumu kucheza kuliko michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa tunatumia mbinu zaidi, na kweli michuano ya kimataifa ni kutumia mbinu zaidi. Waende wakatumia mbinu, wasiende kutumia mchezo usiokuwa wa kiungwana, fouls and misconduct. Wajaribu kadi ikitokea kwenye mchezo, huwezi ukaepuka hayo matukio, lakini tunataka kwenda kuona mbinu zikishindana.
Sawa, tunataka kwenda kuona mbinu zikishindana, na sisi ya kwetu ni kuziombea timu zetu hizi mbili kwa maana ya Simba wanaocheza Ijumaa dhidi ya Al Ahly, lakini Young Africans ambao wanacheza Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns zipate ushindi, na si tu zipate ushindi bali zisonge mbele na kuandika historia kama ilivyoandikwa historia ya timu mbili kuingia robo fainali kutoka kwenye nchi hii yenye kila aina ya neema, basi zitinge nusu fainali na ikiwezekana, Mwenyezi Mungu akipenda, ziingie fainali mbili zichezwe Benjamin Mkapa na kombe liendelee kusalia Tanzania.
Amin, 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 thumma amin. Hapa hapa nyumbani.
Kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu dua zetu atazitakabali na tutakwenda kufanikiwa kuandika historia hiyo mpya kabisa. Nikusihi tu kwamba michezo yote miwili utakwenda kuishuhudia kupitia Azam Sports 2 HD, bila kusahau mchezo pia kati ya TP Mazembe dhidi ya Petro de Luanda na pia utakwenda kushuhudia kupitia Azam Sports 1 HD. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Osman Kazi. Shukrani kwa wote ambao wameshiriki kuandaa na kukamilisha kipindi hiki. Tukutane kesho usiku saa 3 pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na Jumamosi usiku saa 3 Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Afrika itatazama hapo, wewe unatazama wapi? Uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Bye bye.